Unaona watani wenu wakisonga mbele hatua ya makundi msimu huu kwa kikosi walichonacho?
Kwa kikosi walichonacho nilikwambia toka awali, sio leo, kwamba mwaka huu wana bonus nyingine ya kuweza kuingia makundi klabu bingwa. Walipata bonus ya kwenda fainali shirikisho. Mwaka huu tena wamepewa bonus ya kwenda makundi klabu bingwa. Wakishindwa kuitumia hii, wanaweza kukaa hata miaka 30. Hawayajui tena makundi. Yaani watasikia Simba ndo ile draw ya makundi wanachezesha Simba pale, wanaangalia wao hawamo.
Unasema?
Mwaka huu wana bonus. Wakishindwa kuitumia watawashuhudia Simba tu wakifuatilia draw ya makundi. Wao watasubiri draw zao zile za mchujo zile za awali. Lakini draw ya makundi watashuhudia ya Simba tu. Kama mwaka huu hawajatumia nafasi, kwa sababu wale jamaa kwanza wametoka nje ya taifa lao. Sawa? Cha pili, sawa? Cha pili hawajacheza ligi msimu mzima. Kwa hiyo wana nafasi kubwa ya kuwafunga kwa sababu wanapoenda kucheza ni neutral ground. Sawa? Wao wako ugenini na wananchi wako ugenini, na wananchi wako nyumbani kwa sababu hata rais wa taifa lile ni mwananchi pia. Sawa? Na wachezaji wengi wa taifa lile wamecheza timu hiyo. Kwa hiyo maana wana nafasi kubwa ya kwenda kupata matokeo pale Rwanda. Kwa hiyo mimi nawaombea dua wapate matokeo, waingie makundi, wajue raha ya makundi ya klabu bingwa, wasing'ang'anie shirikisho tu kule. Hakuwasaidii kwa umri wao. Giant wa Tanzania kombe mara 29, tofauti na Simba miaka 7, Simba 22 wa 29 miaka 7. Leo hii klabu bingwa hujui? Sio kweli. Kwa hiyo tunawaomba wapambane, watinge makundi, waje kulipa thamani ili taifa. Wasing'ang'anie kwenye takwimu zao za mchongo hizo saizi wanafurahia. Waje kwenye takwimu sahihi za kafu. Za mwisho wa mashindano.
Bwana, nimeona Young Africans lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu mmeondoa mashabiki kuelekea katika nchi za Simba Zambia, lakini pia Young Africans wanaelekea pale Rwanda. Ni kama wananchi wamewazidi,
Wametuzidi kwenye engo gani labda?
wamekwenda mashabiki wengi kweli kweli,
Mashabiki wengi wameondoka na gari ngapi?
zaidi ya 40.
Zaidi ya 40. Mbona mimi sijaona Costa 40 kufika kule? Naona kama Costa 5 ama 6 ndio zilizoongozana kufika kule Ndola.
Costa 5
Kule wapi? Hapo Rwanda hapo Kigali.
ziko hapa Jangwani zimeondoka Costa 40.
40 hizo nyingine zilikuwa zinaenda Mbeya tu.
Zilikuwa inaenda?
Zilikuwa zinaenda Mbeya hizo. Yeah.
Kwamba hazijaenda Rwanda.
Hazienda Rwanda. Hazienda Rwanda.
Vipi wana waamini wekundu wa Msimbazi Simba ni kama mmepeleka basi mbili tu, ni kwamba watu hawapo wa kwenda Zambia au vipi?
Hapana, yani sisi huwa tunaenda kwa malengo. Sio ili mradi tu kupeleka peleka watu. Watu watabaki, wataingia Benjamin Mkapa kama utakuwa tayari umeruhusiwa, ama la, kama ni Chamazi au shamba la bibi pale uwanja wa Uhuru, tutapiga vita vyetu pale. Sio lazima sisi wote tuelekee huko. Yeah.
Vipi tuzungumzie Simba dhidi ya Power Dynamos. Vipi Simba mna nafasi ya kutinga pale finali? Amini kutinga hatua ya makundi?
Yani sema makundi sasa sana kumsukuma mlevi. Sana ni kawaida kwetu. Sio kitu kigeni. Yani wenzetu saizi ndio wanawaza kuingia makundi. Ni lini wataingia makundi, sio sisi. Sisi kwetu kitu cha kawaida sana hicho. Yeah.
Kwamba uhakika 100% Simba anaingia hatua ya makundi.
Yani uhakika 99%. Moja tunamwachia Mwenyezi Mungu, maana yake ndio kila kitu. Yeye ndo anakamilisha pale kwenye eneo la mwisho. Yeah.
Mashabiki kwa mara ya kwanza wanakwenda nje ya nchi. Hii ina maana gani kwa mashabiki wa Simba lakini pia Young Africans?
Mashabiki huwa wanaenda mara kwa mara, sio kwa mara ya kwanza. Mechi nyingi tunaocheza nje ya nchi tu mashabiki wetu huwa wanaenda. Ila sema mwaka huu kuna mwamko fulani hivi, maana watu wanaenda kwa wingi tofauti na miaka mingine iliyopita. Lakini mashabiki kila mwaka tukienda kwenye mechi za kimataifa ambayo tunaweza kufika bila kutumia usafiri wa basi, huwa hatuendi kwa wingi. Ila tukitumia usafiri wa basi tunaenda. Ila mwaka huu hamasa imekuwa kubwa. Watu naona wameamka, wameenda kwa wingi. Yeah.
Asilimia ngapi unawapa Simba Sports Club kutinga hatua ya makundi?
Simba nimewapa 99%. Nimeiacha moja tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, maana yeye ndio kila kitu. Muumba mbingu.
Power Dynamos hawatishi?
Power Dynamos ni wazuri, lakini kwetu sisi bado wako chini. Kwa hiyo maana ni wazuri, ila kwetu sisi bado wako chini. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutawaondoa na tutaelekea makundi kama kawaida. Yeah.
Hawatishi kabisa.
Hawatutishi hata robo. Hata robo. Wao ndio wanatishika saizi, sio sisi.
Kwamba anawaogopa.
Anatuogopa na usiku wa leo hawatolala. Watakesha.
Ni kama Simba mtakuwa mnamisi gap la Aubin Kramo.
Hapana. Kwa nini?
Mechi za kirafiki ametupia magoli zaidi ya matatu, nafikiri kila mechi amekuwa anatupia. Kiwango kile kinahitajika sana kwenye hatua ya makundi kwa sasa mtamisi.
Yani hatuwezi kumisi sana kwa sababu kwamba toka amekuja bado hajaingia kwenye kikosi moja kwa moja. Toka amecheza kwenye tamasha Simba Day hakupata tena nafasi ya kucheza Simba Sports. Kwa hiyo ameanza kurudisha kiwango chake kwenye mechi hizo za kirafiki, akimwisho picha au vivula vumbi wamemkanyaga tena. Maana tunaendelea kumkosa, lakini bado watu tuumia zaidi kwa sababu hatujamuona kwenye mechi za kimashindano. Yeah.
Vipi Ahmed Ally, tumemwona kwa mara nyingine pia anatembea na pamoja na mashabiki jeshi la ardhini. Wengine wanasema kwamba ilitakiwa apande ndege.
Yani yule ni mtu wa watu. Sawa, eh? Ukiwa mtu wa watu lazima unatembea na watu muda wote. Umeona? Lakini ukijisema wewe mimi binafsi ndio muda wote atataka muda wote kutembea na mwewe tu. Mwewe kasharuka sana na mwewe. Kwa hiyo muda huu sehemu ya kwenda na mashabiki kutoa hamasa ni sehemu yake. Umeona? Na kama unavyoona mashabiki wamefika pale, yani kama wako Dar es Salaam tu.
Kumbe wako Ndola. Yani kama wako Dar es Salaam wamefika pale, wameshuka, wameanza kukipiga Kigoma, wakaanza kuruka kama wako hapa. Yani hawaoni kama wako kwenye taifa sio la kwao. Maana yake kuwamaanisha kwamba wako vizuri. Yani hawana hofu, hawana mashaka. Yani wanasubiri muda tu wa mchezo. Tena ingewezekana hata leo tungecheza. Kesho mbali. Tungecheza leo, tungeamka asubuhi tukuta shughuli imeshaisha, tunapanda tena mabasi yetu tunarejea Dar es Salaam. Ili tuweze kuwahi mapema, tuna mambo mengi, tuna shughuli nyingi za kijamii hapa za kuweza kuzifanya. Ile sio shughuli ya kutuweka muda wote.
Kwamba mnaitaka mechi kwa hali na mali.
Yani ile mechi inawezekana tucheze usiku huu. Ili mradi kesho asubuhi tukiamka turejee Dar es Salaam.
Kwa kikosi hiki ambacho wanasema hakina muunganiko, mnataka mechi leo usiku.
Muunganiko si wanasema hao vivula vumbi? Muunganiko wanasema nani? Hao vivula vumbi. Lakini sisi wenyewe utauona mpira kule. Ndio utajua kama kuna muunganiko au hakuna muunganiko. Yani kule ni sehemu sisi ya kutumia disiplini kubwa. Sio sehemu ya kukaa muda wote mara niingie pale niingie pale, kule hakuna. Kule maana ukiweka mpira uwanjani basi na mpira utaonekana.
Power Dynamos anakula ngapi kesho?
Mbasalani akiingia kichwa kichwa anaweza kula hata goli 4. Ila akiingia kwa nidhamu anaweza kupigwa goli 1, goli 2. Na pia akiingia kwa nidhamu zaidi anaweza kapata sare. Yani ushindi kwake itokee emergency. Pamoja yuko nyumbani kwake. Maana tunaonekana sisi kama ndo tuko nyumbani. Kwa muonekano jinsi ulivyo mpaka sasa. Yeah.
Ni kama 4 mlishindwa kuwapiga Simba Day. Safari hii 4 zitawapiga kweli?
Inawezekana kwa sababu ile Simba Day ni tamasha, tumewaalika, wamekula pilau, umeona bwana, wamelala hoteli nzuri tukiwa tumewagaramia sisi. Huwezi kuwafunga goli hizo kama unataka kuwazalisha. Kani ni mashindano. Haya hataki masiala. Masiala baada ya mechi ikiisha tutaleteana masiala. Saizi masiala hakuna. Saizi ni kazi tu. Kwa hiyo wasikae wakafikiria kwamba tutacheza mpira ule wa Simba Day. Hawatauona tena ule mpira. Tutacheza mpira wa kikazi zaidi, wa kimkakati. Tunahitaji kwenda mbele zaidi kwa sababu sisi msimu huu lengo letu, target yetu ni semi final mpaka final. Sio quarter final tena. Ndio target yetu.
Nataka semi final.
Semi final mpaka final.
Kwa kikosi hiki cha Simba mnatinga.
Yeah. Hasa kama kikosi kile kilichopita tunatinga robo finali na tunawatikisa wale wale wanaenda kuchukua lile kombe. Hasa kwa kikosi hiki tunashindwaje sasa kwenda semi final na kwenda finali moja kwa moja? Kwa hiyo mwaka huu tumejipanga. Tumejipanga na tunahitaji kufika hiyo hatua na tutafika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naamini kikosi changu kikubwa tu wachezaji waingie uwanjani wakapambane kwa hali na mali ili kuitumikia klabu yetu.
Lakini pia na Young Africans bwana, inaonekana msimu huu wamewazidi. Takwimu zinaonyesha ni nafasi ya 3 bora barani Afrika.
Hizo nafasi hizo si hizo za nini hizo za wiki tunasema hizo, au kama ni mitihani ni ile ya test ile mitihani ya jirani mwema, lakini mtihani wa mwisho umeshafika, umeshapita na kashajulikana wa kwanza nani, wa 10 nani, wa 30 nani, wa 50 nani, kashajulikana katika zile nchi 54. Kila mmoja kashachukua nafasi yake.
Simba hampo 10 bora.
10 bora hizo sisi hatuwezi kuwepo kwa sababu wao ndio wamecheza, sisi hatujacheza.
Mmecheza ligi.
Ligi vipi? Ukizungumzia CAF manake wanasimamia mashindano haya ya kimataifa. Ukizungumzia ligi takwimu wanatoa TFF, sio CAF. CAF wanatoaje takwimu za ligi? Ya ligi yetu wanatoaje wao? FIFA ndio ina mamlaka hayo kwa sababu ndio chombo cha mwisho kule kuangalia ligi zote duniani. Lakini CAF wanasimamia mashindano yao, sio ligi kuu Tanzania.
Kwa hiyo nadhani kwamba Young Africans hawakustahili kuwa nafasi ile.
Kwa sasa wanastahili, kwani hata hapa si kocha bora kutoka timu yao, mchezaji bora kutoka timu yao, kwenye mechi mbili tu za ligi kuu tumecheza mwezi mzima. Simetoka takwimu ya mwezi hata hapa. Kwa sasa tutashangaa nini kusikia huku kwamba wapo kwenye nafasi hiyo ya tatu? Kawaida.
Kawaida.
Kawaida hiyo.
Utishiki.
Sitishiki na wala sina mashaka kwenye hilo. Nasikia saizi wanapiga kelele wanafurahia kwa sababu si wamefungwa vitambaa vyeusi. Furahia takwimu za mwisho, sio hizo. Hizo za mchongo tu.
Hizo takwimu za?
Za mchongo. Sasa mtihani wa ujirani mwema unafurahia, afu mtihani wa mwisho unafeli. Una maana gani? Wao wanafurahia saizi mitihani ya ujirani mwema. Sisi hatufurahii hiyo. Sisi tunafurahia mitihani ya mwisho ya taifa. Hiyo ndio inaenda kukuweka sehemu sahihi.
Wananchi wanatamba sana kwamba Simba chini sasa hivi, lakini pia ni klabu ambayo imefuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii barani Afrika, inaongoza ikifuatiwa na Al Ahly. Unajua hilo?
Klabu gani?
Young Africans
Hasa wanafuatiliwa kwa kigezo gani?
ni moja ya timu ambayo imefuatiliwa sana msimu huu,
Hivi timu ambayo ina ziki inaweza kufuatiliwa? Wewe ushawahi kumwona Mwarabu anakuja kucheza ligi ya Tanzania? Toka ligi imeanza toka 65, ushawahi kumwona Mwarabu anakuja kucheza ligi ya Tanzania? Lakini kwa mara ya kwanza anatoka taifa kubwa Morocco anakuja kucheza Tanzania. Hivi upate majibu kwamba wameona nini Waarabu? Na sio yule tu. Yule ndo kaja kufungua milango, atacheza wengi hapa Tanzania. Yeah.
kwamba Waarabu watakuja sana.
Watakuja sana. Si tayari pesa ipo. Mwarabu anaangalia pesa, anaangalia klabu ambayo tayari saizi inamulikwa na vilabu vingi duniani. Sasa anakosaje kuja?
Kwa hiyo unakubali kwamba Young Africans wamewazidi msimu huu?
Kutuzidi kwenye kigengo gani la?
Ubora.
Ubora. Ubora hajatuzidi.
Hajawazidi.
Wangetuzidi kwenye ubora manake na wao wangekuwa kama sisi. Wangeanziwa hatua kama hii. Maana sisi ndo first tunaanza kesho. Lakini wao kesho wanaanza hatua inayofuata. Manake walishacheza tayari. Yaani wao jasho lishavuja, wamekamua t-shirt zimekauka, sasa hizi wanavaa tena, wanaingia tena uwanjani. Lakini sisi zetu ndo kwanza tunatungua kwenye enga, tunachana lailoni, tunaingia uwanjani. Hasa wapi na wapi sasa? Yaani sisi hata jasho Halijatoka mwilini. Ndio kwanza kesho tutaanza kupasha yani. Yaani kesho tutaanza kupasha. Lakini wao jasho lishatiririka muda mrefu sana. Yeah.
Kwa hiyo uhakika ya Simba makundi.
Hii ndio uhakika. Sasa mechi moja home and away unaenda makundi. Si bonus hiyo? Kwa nini tusitumie hiyo bonus? Lakini wenzetu wameanza kuhangaika na vivula vumbi wenzao huko. Sasa hizi ndio wanaumiza kichwa tena wamtoe miliki ndio waingie makundi. Sasa tunawaza tukiwatoa watu hao makundi. Hiyo si faraja kubwa kwetu. Sasa tunaiachaje hiyo bonus? Tunaenda kuifanyia kazi. Ni kuahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu makundi Simba Sports Club.
Kwa kikosi cha unatamani goalkeeper awe nani?
Golikipa ni yule yule dogo. Yule yule dogo. Atakiwa endelee kuaminiwa kwenye mlingoti mitatu.
Una imani naye bado?
Na imani naye sana sana.
Sasa hivi tukimweka hapa Aishi Manula na Ali Salim unaenda na nani?
Ukimzungumzia Aishi Manula na Ali Salim, hao ni watu wawili tofauti, ni mbingu na ardhi. Ali Salim ndo kwanza anaanza kuchipukia. Manula manake ni giant. Sawa, kwenye ligi hii ya Tanzania hakujawahi kutokea golikipa akachukua golikipa bora misimu mitatu mfululizo. Haijawahi kutokea. Lakini yeye alishafanya hivyo. Kwa hiyo ukimzungumzia huyo, huyo atabaki kama huyo. Kama amekuwa amepona yuko fiti, basi moja kwa moja anarudi kwenye milingoti yake mitatu. Yeah. Alafu yule Mwarabu anasubiri. Lazima saizi asome, aisome klabu. Mifumo yake ilivyo. Hatuna haraka, tuna watu wengi. Ataingia kwenye kikosi taratibu. Taratibu, hatuna hata shaka naye.
Maliza na hili hapa. Mpaka sasa kwa zile takwimu ambazo zimetoka, ukilinganisha wekundu wa Msimbazi Simba na Young Africans, nani bora? Maliza na hili.
Simba bado yuko bora. Simba bado yuko bora.
Ingawa hayupo top 10.
Yeah, bado yuko bora. Hizo takwimu nazokuambia mimi ni mitihani ya ujirani mwema. Yaani hiyo hutaki kutumia nguvu kubwa kwenye ubongo. Sawa eh? Yaani hutaki kutumia nguvu kubwa. Unatakiwa utumie nguvu kubwa kwenye mitihani ya taifa. Ndio sehemu ya kutumia nguvu kubwa, sio mitihani ya ujirani mwema. Haina faida.
Bana, nikushukuru sana.
Asante sana.